Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibi qulubina wa shafi'i dhunubina wa qaidi masiratina الرسول الأمجد والنبي الأعلى المسدد الذي يسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tunazungumzia itikadi ya badaa. Katika darsa yetu iliyopita tulisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana aina mbili za qadar. Kuna qadar mahtum na kuna qadar mashrut au qadar muallaq. Qadar mahtum ni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisha yakadiria, akisha yapangilia, hakuna njia ya kuyabadilisha. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha hukumu kwamba kila kilichopo duniani kitafariki, kullu man alaiha fanin. Hii haibadiliki, watu wote watakufa, hakuna atakayebakia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana qadari ya aina ya pili ambayo yaitwa qadar muallaq au qadar mashrut. Hii ni qadari ambayo binadamu kulingana na matendo yake aweza kuibadilisha. Binadamu aweza akafanya mambo mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwongezea umri wake, au aweza akafanya mambo mabaya, Mwenyezi Mungu akapunguza umri wake. Hii kadari hii ndio ambayo yahusiana na badaa, ndio kadari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishapanga na binadamu akileta muqaddimat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuibadilisha kadari ile na kuwa kadari nyingine. Kwa hiyo tunaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kubadilisha qadar, sio kila qadar, ni qadar ya aina moja ambayo ni qadar muallaq au qadar mashrut. Leo insha Allahu Ta'ala tutaizungumzia itikadi hii kupitia Qur'ani tukufu. Je, Qur'ani inakubali kwamba binadamu anaweza kubadilisha maswiri yake, anaweza kubadilisha mustakbali wake? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishapanga, si ndio amekwishapanga? Binadamu anaweza kubadilisha kadari yake? Qur'ani yasemaje kuhusu hilo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ar-Ra'd aya ya 11 atuambia, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadilishi mambo yaliyo kwa watu mpaka wabadilishe kwanza yaliyo katika nafsi zao. Aya hii ndugu zangu iko wazi, inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya mambo yeye ana mchango wake, lakini na binadamu naye vile vile ana mchango wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha kama binadamu hajaweka mchango wake. Mathalan, masala ya riziki, twafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Razzaq, ndiye anayetoa riziki, lakini binadamu hana mchango. Mwenyezi Mungu kweli ni Razzaq, lakini Mungu hawezi kukuruzuku bila ya muktadhi, bila ya kitu kitakachokufanya upate hiyo riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukupa mpunga kama wewe hujalima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuteremsha samaki kama wewe huja kwenda baharini kuvua. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga, lakini na binadamu naye ana mchango katika kuyaelekeza mambo yale. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ikiwa ni katika mambo ya kisiasa, ikiwa ni katika mambo ya kiuchumi, ikiwa ni mambo ya kijamii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha hali za watu mpaka watu wenyewe wasimame waseme twataka mabadiliko, twataka tubadilishe hali yetu ya kisiasa, twataka tubadilishe hali yetu ya kijamii, hali yetu ya kisiasa. Hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye ataweka mchango wake. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf aya 96 asema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau watu wa miji wengeliamini na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tungeliwafungulia baraka za mbingu na ardhi. Mbingu ingeteremsha na ardhi ingetoa baraka zake. Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha. Faakhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawapatiliza kwa yale walioyachuma. Aya hii ndugu zangu yatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana baraka tele mbinguni na ardhini, lakini baraka hizi zahitajia ufunguo, na ufunguo watoka kwa binadamu, na ufunguo ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha baraka za mbingu na ardhi. Aya nyingine inayoonyesha kwamba imani, kwamba binadamu aweza kubadilisha maswiri yake, aweza kubadilisha mustakbali yake, ni imani sahihi inayokubaliana na Qur'ani, ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal aya 65 mpaka aya 66. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu harridhil mu'minina ala alqital, ewe nabii, ewe mtume, wahimize waumini wapigane katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atain, wakiwa ni watu 20 wenye subra, wenye uvumilivu, wataweza kuwashinda makafiri 200. Wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru, na wakiwa ni watu 100 wenye subra, wenye uvumilivu, wataweza kuwashinda watu 1000 katika wale ambao wamekufuru. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha resho hii, muadala huu kati ya Waislamu na makafiri. Kwanza alisema 20 sabiruna, waumini 20 wenye subra wataweza kuwashinda watu 200 katika makafiri. Kisha akasema wakiwa 100 Waislamu wenye subra wataweza kuwashinda makafiri 1000. Mwenyezi Mungu akateremsha, akapunguza, akasema alana khaffafa Allahu ankum, sasa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakhafifishia, amewapunguzia resho hii. Wa alima anna fikum dha'fa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejua kwamba nyinyi mna udhaifu, hamuwezi watu 20 kuwashinda watu 200, hamuwezi watu 100 kuwashinda watu 1000. Mwenyezi Mungu amejua kwamba nyinyi mna udhaifu. Swala ni kwamba je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo hakujua kwamba hawa Waislamu wana udhaifu, akawawekea resho kubwa kisha akawapunguzia? Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akijua, lakini kadari hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameificha na baadaye akaja akaidhihirisha. Sio kwamba alikuwa hajui kisha baadaye ndo akajua. Huyo atakuwa si Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima awe na ujuzi ambao hauna mipaka. Mungu akasema fa in yakun minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'atain, ikiwa watumia katika Waislamu wenye subra wataweza kuwashinda watu 200. Wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfaini, na wakiwa ni Waislamu 1000 wataweza kuwashinda makafiri 2000 biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, aya zote hizi na nyinginezo ambazo hatutaweza kuzitaja kwa dhiki ya wakati zaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo anaweza kuyapanga hivi kisha akayabadilisha kutokana na mchango wa binadamu. Kutokana na maelezo yote haya twafahamu kwamba badaa ni naskhu katika ulimwengu wa takwini wa maumbile. Katika Uislamu kuna kitu chaitwa naskhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuleta sheria kisha sheria ile akaiondoa baada ya muda. Hii yaitwa naskhu, yani raf'u hukmin shar'iyyin dhahiruhu thabatu waddawam. Naskhu katika sheria ni kuondoshwa, ni kufutwa sheria ambayo hukumu ya kisheria ambayo dhahiri yake ilikuwa yaonekana ni ya daima, ni ya milele, lakini yafika wakati Mungu akaiondoa bihukmin shar'iyyin akhar mukhalifin lilhukmi alawwal, akaleta sheria nyingine kinyume na sheria ya kwanza. Mathalan, kadhia ya qibla. Mwanzo wa Uislamu, Waislamu walikuwa wakielekea upande wa Baitul Muqaddas katika swala zao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha Waislamu waelekee qibla cha Makka. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujua kwamba mimi naweka mwanzo wa Uislamu waelekee Baitul Muqaddas, lakini baadaye wataelekea Makka? Mwenyezi Mungu hakujua ilikuja kumtokea baadaye? La, Mwenyezi Mungu alijua tangu mwanzo kwamba hawa wataelekea Baitul Muqaddas kwa muda, kisha nitawaamrisha waelekee katika nyumba tukufu ya Makka. Lakini Waislamu wengine hukumu ya kwanza waliona ni kama hukumu ya daima, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akijua kwamba hii hukumu si ya daima, bali ni hukumu muaqqat. Hii ndio inayoitwa albadau. Kwa hiyo albadau twaweza kusema ni naskhun takwini, kama ambavyo kuna naskhun tashri'i. Naskhun tashri'i ni hukumu kuondoshwa ikawekwa hukumu nyingine ya kisheria. Mfano masala ya qibla. Kwanza watu walikuwa waelekea Baitul Muqaddas, halafu wakaambiwa waelekee Makka. Hii ni naskhun tashri'i. Badaa ni naskhun takwini, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubadilisha mpango mmoja kwenda kwenye mpango mwingine katika mambo ya kimaumbile. Kwa hiyo kama ambavyo Waislamu wote wakubaliana kwamba an-naskhu at-tashri'i ni jaizun, ni jambo lawezekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna anayesema kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba maslaha ni kuelekea Makka, baadaye akaona maslaha ni kuelekea Makka. La, hakuna anayesema hivi. Kila mmoja asema kwamba Mungu tangu mwanzo alikuwa akijua kwamba mwisho itabidi waelekee Makka, lakini hakutangaza hilo mapema. Hali kadhalika albadau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kwamba huyu mtu itafika kipindi atafanya jambo fulani na itasababisha kadari yake, mpango wake ubadilishwe, na hiyo ndiyo maana ya albadau. Kwa hiyo kwa maelezo haya utaona kwamba hakuna Muislamu ambaye hapingi albada, haikubali albada. Pengine jina la badaa ndio jina ambalo halieleweki labda, au ataliona lina kigegezi, lakini msingi wa badaa hakuna Muislamu ambaye haukubali, kwa sababu ni mambo yapo katika Qur'ani na ni mambo yapo katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jina la badaa kilugha ndio lina kigegezi kidogo, lakini badaa tunayoikusudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni badaa ya kimajazi, sio badaa ya kihakika, kwa sababu badaa ya kihakika ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoona. Na ukisema kwani hakuna neno jingine, Mpaka mtumie neno la badaa na hali ya kuwa mwajua neno hili lina utata? Kwa nini msitafute jina jingine mkalitumia badala ya neno ambalo lina utata? Swala kama hili itabidi vile vile umuulize Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu yeye pia amelitumia neno hili la badaa na amemnasibishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, iliyopokewa na Al-Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, inna thalathatan fi bani Israila abras wa aqra wa a'ma bada lillahi azza wa jalla an yabtaliyahum. Watu watatu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, watu watatu katika wana wa Israeli, mmoja alikuwa ni abras, ana maradhi ya mbalanga, na mwingine ni aqra, kichwa chake hakioti nywele, ana maradhi nywele zake hazioti. Wa a'ma, na mmoja ni mtu asiyeona. Watu watatu. Mtume asema bada lillahi azza wa jalla an yabtaliyahum. Hapa utatafsiri vipi? Utatafsiri ilimdhihirikia Mungu, kwanza alikuwa hajui kisha akajua? La, badaa hapa ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwabadilishia qadari. Mwenyezi Mungu aliwabadilishia watu hawa qadari, akawapa mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea kila mmoja katika watu hawa. Kwanza aliwaondoshea matatizo yao. Mwenye mbalanga Mwenyezi Mungu akamponya akawa mzima. Ambaye nywele zake zilikuwa hazioti, Mwenyezi Mungu akafanya nywele zake zikaota. Ambaye alikuwa haoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya akawa aona. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani, akawaletea maskini mchafu kuja kuwaomba. Wawili wakashindwa mtihani, Al-Abras na Al-A'ma, yule aliyokuwa na mbalanga na yule aliyokuwa haoni. Hawa walianguka katika mtihani. Al-Aqra, yule ambaye nywele zake zilikuwa hazioti, akafaulu mtihani, akamsaidia yule maskini na akamkirimu. Hii taban sio maudhui ya bahthi yetu. Bahthi yetu ni kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumia neno badaa na akalinasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa badaa maana yake ni adhuhuru ba'da al-khafa. Je, Bwana Mtume hapa aonyesha kwamba Mungu alikuwa hajui kisha akajua? La, hiyo haina maana hiyo. Na kutumia neno hili kama tulivyosema limetumika kwa maana ya majazi. Na kwa ajili hiyo basi ndio maana As-Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin rahimahullahu ta'ala asema hakuna nizaa, hakuna mzozo baina ya Waislamu katika mafuhumu ya badaa. Tatizo ni katika hii lafdhu badaa, lakini mafuhumu haqiqatuhu ni wahid, ni moja kwa Waislamu wote. Fannizau fi hadhihi almas'alati bainana wa baina ahli sunna lafdhiyun, mzozo kati yetu mashia na ahlu sunna katika masala ya badaa ni mzozo wa tamko tu badaa, lakini si mzozo wa mafuhumu. Fa in asarra ghairuna ala hadha an-nizai al-lafdhi, kwa hiyo wenzetu wasiokuwa mashia wakiendelea kubakia katika mzozo huu wa maneno, badaa ni ujinga. Wa aba tajawuza biitlaqi albadai ala ma qulnahu, na akakataa kukubali kwamba neno hili limetumika kimajazi, si kwa hakika. Fanahnu naziluna ala hukmihi, sisi tutakubaliana naye, tutateremka mpaka pale alipo yeye. Falyubaddil lafdha albadai bima yashau, alibadilishe neno hili la badaa, atafute neno jingine lolote analolitaka, lakini hakika itabakia ni ile ile, mafuhumu itabakia ni ile ile, liite utakavyotaka, lakini itabakia badaa. Maana yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubadilisha qadar kwenda kwenye qadari nyingine baada ya binadamu kufanya mambo fulani. Waliyattaqillaha rabbahu, na amche Mwenyezi Mungu Mola wake, fi akhihi almu'min, asimrushie ndugu yake mu'min tuhuma nzito bila ya dalili, Bila ya haki, kwamba Shia wanasema Mungu alikuwa mjinga kisha akajua. Taala Allahu amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira. Kwa hiyo ndugu zangu, badaa ni jambo ambalo limethibiti katika Qur'ani na limekubaliwa na Qur'ani, si jambo ambalo lapingana na Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.